Asante sana ndugu waandishi wa habari. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekutana katika kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya chama mnamo tarehe 5 na tarehe 6 hapa ofisi kuu Buguruni jijini Dar es Salaam. Baraza Kuu pia linatambua kwamba leo ni siku ya wanawake duniani. Sera za chama cha CUF ni sera za haki sawa kwa wananchi wote. Msingi wake wa kwanza kabisa katika sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote ni kuhakikisha kwamba kina mama wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kitaifa, shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kisiasa na shughuli za kuongoza nchi. Tunatambua haki sawa kwa wananchi wote inaanza wakati mtoto yumo ndani ya mimba ya mama yake. Mama mjamzito ana haki ya kupata lishe bora. Tuna tatizo kubwa katika nchi yetu. Kina mama wengi wanajifungua wakati wakiwa hawana damu ya kutosha. Haki sawa kwa wote inasisitiza kina mama wajifungue wakiwa salama, wakiwa na damu ya kutosha, wakiwa na lishe bora. Mtoto anapotimiza miaka 2 toka yuko katika tumbo la mama yake mpaka anafikisha siku 1000, ndiyo siku muhimu za mtoto huyo kujenga ubongo wake, kujenga maungo yake na kujenga kinga ya mwili. Baraza Kuu linatambua umuhimu wa watoto wote kuweza kupata lishe bora. Hili ni jukumu la kitaifa. Hivi sasa theluthi moja ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wanautapia mlo, wamedumaa kwa kukosa lishe bora. Haki sawa kwa wote inasisitiza lishe bora kwa kina mama wajawazito na kwa watoto wote wa Tanzania ili wapate fursa ya kuweza kutumia akili walizopewa na Mwenyezi Mungu kwa kujiendeleza wao wenyewe. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilijadili na kufanyia maamuzi ajenda 11 zikiwemo hali ya kisiasa nchini, hali ya uchumi na maisha ya wananchi, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uhai wa chama. Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kujadili kwa kina hali ya kisiasa nchini limesikitishwa na mazingira magumu ya kisiasa yaliyopo kwa vyama vya upinzani kuzuiliwa kufanya shughuli zao za kisiasa ikiwa mikutano ya hadhara, hasa tukizingatia kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea kwa matumaini kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa alipokutana na mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania kwa uchaguzi mkuu utakuwa huru, wa haki na amani. Rais Magufuli alisisitiza kuwa kauli hii ni ya dhati alipokutana na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF. Baraza Kuu linamshauri Rais atembee kwenye maneno yake na kujenga uwanja wa siasa ulio tambarare ili vyama vya siasa vishindane kwa hoja za sera zao. Aidha, Baraza Kuu limemwomba Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe makini na wasaidizi wake ndani ya chama chake ambao pamoja na yeye kuonyesha mtizamo chanya juu ya uchaguzi mkuu ujao wamejitokeza hadharani na kudai kwamba CCM haiwezi kuacha kutumia vyombo vya dola iwapo kuna tishio la kuondolewa madarakani. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa wa CUF aendelee kutafuta suluhu juu ya hali iliyopo kwa njia za majadiliano ya amani ili hatimaye mwafaka upatikane utakaowezesha kuwepo kwa uchaguzi ulio huru na wa haki na kuendeleza ujenzi wa demokrasia ndani ya nchi yetu.
Aidha, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaujulisha umma wa Kitanzania kuwa pamoja na mazingira magumu ya kisiasa yaliyopo, chama kitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kitasimamisha wagombea wa nafasi zote za uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar, ikiwa ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kuhusu hali ya uchumi na maisha ya wananchi, Baraza Kuu limewapa pole wa Tanzania kwa hali ngumu ya maisha iliyosababisha kuibuka kwa msamiati mpya wa vyuma kukaza. Baraza Kuu linawahakikishia wananchi kuwa sera za CUF za kuongeza mzunguko wa fedha, kuongeza mishahara ya wafanyakazi, kuwalipa kwa wakati wanaoiuzia bidhaa na huduma serikali, kuanzisha utaratibu wa kuwalipa pension za kujikimu wazee wote nchini na kujenga mazingira rafiki ya kufanya biashara na kuwekeza ni grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza na kukuza uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu. Baraza Kuu limesikitishwa na hali mbaya ya masoko ya mazao ya kilimo na hasa korosho, pamba na tumbaku. Wakulima wengi wa korosho hawajalipwa fedha zao za msimu wa 2019 na 20. Na pia kuna wakulima mpaka hivi sasa bado wana korosho za msimu huu majumbani kwao. Wakulima wa pamba pia wanakabiliwa na ucheleweshwaji wa kulipwa fedha zao. Sera za serikali ikiwa ni pamoja na kodi na tozo za juu limekatisha tamaa kampuni zinazonunua tumbaku na kusababisha wakulima wengi kukosa soko la kuuza tumbaku zao. Sera za kafu zitaboresha ushindani katika ununuzi wa mazao ya wakulima ili wapate bei nzuri inayopatikana katika soko la dunia la mazao yao. Kuhusu mafuriko na mabadiliko ya tabia nchi, Baraza Kuu linawapa pole wananchi walioathirika na mafuriko katika maeneo mengi nchini na hasa mkoa wa Lindi. Linatoa wito kwa Watanzania kuendelea kutoa misaada ya hali na mali kwa waathirika wote. Hali hii ya mafuriko ni ushahidi thabiti wa mabadiliko ya tabia nchi. Ni muhimu kama taifa kujipanga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi misitu, kupanda miti na makazi mapya yajengwe maeneo ya juu, na kuendeleza juhudi za kidiplomasia za kudai nchi zilizoendelea ambazo ndio zimesababisha kuwepo na mabadiliko ya tabia nchi na kuongezeka kwa joto duniani, basi walipe fidia za gharama za kukabiliana na mabadiliko hayo katika nchi ambazo zinazoendelea ambazo hazijachangia hewa chakavu iliyosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19, Baraza Kuu limepokea taarifa ya ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 uliotolewa taarifa kwa mara ya kwanza Wuhan, China tarehe 31 Desemba 2019. Kwa kuzingatia taarifa za shirika la afya duniani WHO, Baraza Kuu lilifahamishwa kwamba mpaka kufikia tarehe 5 wakati Baraza Kuu linaanza kikao, wagonjwa walioathirika na taarifa zao kupelekwa ni zaidi ya 95,000, karibuni 100,000. Hao ni wale ambao taarifa zao rasmi zipo zinajulikana, na watu 3,281 wameisha fariki. Ikiwa kama wagonjwa walikuwa ni hawa tu 95,265, kasi ya vifo inatisha ya 3%, zaidi ya 3%. Lakini inaaminika kabisa kwamba wagonjwa ni wengi zaidi kuliko hao 95,000.
Ikumbukwe na hili lilijadiliwa ndani ya Baraza Kuu, tatizo la magonjwa ya virusi hivi vya mafua. Tatizo kubwa lilitokea mwaka 1918 ambapo palitokea gonjwa linalojulikana kama flu ya Hispania, Spanish flu. Lilipewa jina hilo kwa sababu mfalme wa Hispania alifariki wakati wa maradhi hayo 1918, na watu wote duniani waliofariki kwa sababu ya gonjwa hili walikuwa milioni 50 mwaka 1918. Na ikumbukwe kwamba 1918 idadi ya watu duniani ilikuwa kama bilioni 1.5. Hivi sasa tuko zaidi ya bilioni 7.5 duniani kote. Kwa hiyo ikiwa kasi ya vifo itakuwa kama iliyotokea wakati wa flu ya Hispania, Mungu atunusuru. Ni hali inayotisha. Tunashukuru mpaka hivi sasa kwa taarifa zilizopo, maradhi hayo hayajaingia nchini Tanzania au nchi za jirani. Kwa wale waumini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na janga hili. Lakini pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu, ni muhimu maandalizi ya kutosha yaweze kuandaliwa ili janga hili kama linaingia nchini tuwe tumejiandaa kikamilifu kuweza kupambana nalo. Maandalizi hayo ni pamoja na uwezo wa kupima maradhi hayo, hasa katika viwanja vya ndege ambapo watu wageni wanaingia, lakini pia katika hospitali zetu na katika vituo vya afya. Tusisubiri mpaka yaingie, tuanze kujiandaa hivi sasa. Vile vile kutoa mafunzo ya taratibu za kuzuia maradhi haya, kama vile masuala ya kuosha mikono ambayo tumeelezwa, masuala ya yale tumezoea kupeana mikono. Siku hizi tunasabaiana kwa kukunja mikono miwili na kuinama kidogo, kwamba unapotoa chafya ukunje mkono wako uweke kwenye pua kusudi uzuie chembe chembe kuweza kusambaa na mwingine kuweza kuambukizwa. Lakini kuna masuala ya taratibu gani zitakazofanywa ikiwa maradhi haya yameingia, taratibu za karantini, wadi za kuweza kulaza wagonjwa na kuwatibu, dawa gani ambazo zinatumika kwa hivi sasa kuweza kutoa tiba. Kwa hiyo haya mambo haya yanahitaji maandalizi, na maandalizi, wajumbe wa Baraza Kuu wamesisitiza maandalizi yaanze hivi sasa kabla ya maradhi yenyewe kuingia nchini. Serikali kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa, hasa Shirika la Afya Duniani WHO, iandae mkakati madhubuti wa kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Maendeleo ya Afrika tayari wametangaza kuwepo na mfuko wa fedha wa kushughulikia matatizo haya katika nchi maskini na zinazoendelea. Baraza Kuu lilipokea taarifa kwamba Shirika la Fedha la Kimataifa limeandaa mfuko wa dola bilioni 50 kwa nchi ambazo zinahitaji msaada wa kusaidia kuweka taratibu za kuweza kupambana na maradhi haya. Benki ya Dunia imeweka mfuko wa kuanzia wa dola bilioni 12. Tunaishauri serikali kuweza kuweka taratibu hivi sasa kuweza kupata fedha hizo za kusaidia kupambana na maradhi ya COVID-19 ikiwa yataibuka nchini. Tusisubiri mpaka yameibuka ndiyo tukaanza kushughulika, na tusijidanganye kwamba fedha ipo nchini, tuna fedha ya kutosha. Masuala haya yakiibuka, tutahitaji fedha ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kabla ya jambo lenyewe kuwa kubwa, tuweze kuweka taratibu za kuweza kupata fedha ya kutosha, kuweza kuweka kinga janga hili lisiweze kusambaa katika nchi yetu. Kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeshtushwa na kusikitishwa na uandikishaji mdogo wa wapiga kura Zanzibar. Kimsingi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC inaandikisha daftari jipya la wapiga kura ambao wanapaswa kuwa na kitambulisho kipya cha ukazi, yani ZID. Wazanzibari wengi hawajapewa vitambulisho hivyo vya ukazi, na kwa hiyo wamenyimwa haki ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Kwa mfano, mpaka hivi sasa idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika jimbo la Konde ni 4331 ukilinganisha na idadi ya kura katika daftari la 2005 waliokuwa 9299. Kwa hiyo utakuta kwamba jimbo ambao wameandikishwa mpaka hivi sasa ni nusu, chini ya nusu ya wapiga kura walioandikishwa mwaka 2015. Jimbo la Wete lilikuwa na wapiga kura walioandikishwa 8574 mwaka 2015, lakini walioandikishwa mpaka hivi sasa ni wapiga kura 3597, chini ya nusu kura na tano. Na hali hii imejitokeza katika majimbo mengi ambayo yamekamilisha uandikishaji katika awamu hii ya kwanza. Unategemea kwamba idadi ya wapiga kura Zanzibar mwaka 2020 iweze kuwa imeongezeka. Kama idadi ya wapiga kura inaongezeka kwa ongezeko la idadi ya watu, ilikuwa inategemewa kwamba wapiga kura Zanzibar watakuwa wanaongezeka kwa asilimia 3.1 kila mwaka au kwa zaidi ya asilimia 18 ifikapo mwaka huu wa 2020. Lakini badala yake wanaoandikishwa wanaonekana ni chini ya nusu ya walioandikishwa 2015. Hii haikubaliki. Wananchi wengi wenye sifa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura wamenyimwa fursa hiyo baada ya kunyimwa vitambulisho vya ukazi, yani ZID, kwa sababu za kisiasa. Tukumbuke Mwalimu Nyerere alikuwa anaeleza haki ndiyo msingi wa amani. Wanyima Wazanzibari haki ya kupiga na kuchagua rais, wawakilishi wa bunge na madiwani ni kuvunja msingi muhimu wa amani. Hili ni jambo la hatari. Tunawaasa na kuwashauri ndugu zetu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwaandikisha wananchi wenye sifa bila ya ubaguzi ili kuwa na orodha ya wapiga kura iliyo halali. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limewataka wananchi wa Zanzibar kuhamasishana na kujitokeza kwa wingi kudai haki yao ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura linaloendelea hivi sasa Zanzibar ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuharakisha mchakato wa kutoa kalenda ya mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu Kwa wanachama wenye nia ya kugombea nafasi za udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusu uwahi wa chama, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limempongeza mwenyekiti wa taifa kwa kufanya ziara mikoa ya Tabora, Shinyanga, Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Dodoma na Morogoro, kuwahamasisha wanachama wote kuendelea na kazi ya ujenzi wa chama kwa kuimarisha matawi, kuongeza wanachama na kuboresha kumbukumbu za wanachama na viongozi katika ngazi zote. Linawashukuru sana viongozi na wanachama walioshiriki katika ziara ya ujenzi wa chama na kufanikisha zoezi hili.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.